Hali unapomwona ni kijana mtanashati na aliye na wingi wa tumaini la kuona kesho na hata kufanikiwa kama wanadamu wengine. Dennis kwa jina la msimbo nililompa ni mzao wa kaunti ndogo ya Mumias Mashariki na mwenye umri wa miaka 22. Ninapofika nyumbani kwao namkuta akikung'uta mahindi nje. Anapomaliza anavuta kiti na kukaa sako kwa bako nami, huku mkono akishika tama. Kwa dhihirisho yapo mengi yanayopigana na nafsi yake. Ila Dennis anasimulia maisha yake ya utotoni na haswa wakati amezaliwa na virusi vya ukimwi.
Nimezaliwa mwaka wa 1998, that is June 22nd. Ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa. Kukua ya kwangu kulianza vizuri, ikawa kukapotea kidogo. Nikikumbuka vizuri, sikuweza kukuwa na wazazi wote hadi sasa hivi. Mama yangu nilimpoteza mwaka wa 2005, I was in nursery, naweza kumbuka vizuri, nilikuwa nursery. Nikawa ninalelewa na mzazi mmoja ambaye ni baba peke yake. Ilikuwa form 4 nikiwa, it was about November, nikapata some swelling kando ya shingo ambayo sikuielewa vizuri. Kwa hivyo kuanza medication, tukaanza na zile painkillers nini nini hapa na pale, hizo hospitali za hapa clinic, lakini kuona ni kama napata nafuu. Kwa hivyo nikaenda hospitali. Wakati huo babangu alikuwa kazini na alikuwa na kadi ya insurance ya medical. So nikaenda hospitali Aga Khan, that is Kisumu. Nilienda huko, daktari akasema hii inaweza kuwa TB. Kwa hivyo kuanza matibabu nikaanza anti-TB, hizo madawa za kudhibiti kifua kikuu. Kwa hivyo wakati nilianza nikameza karibu miezi 5, ingawa sikuwa napata nafuu. Kwa hivyo miezi 5 kitu ilikuwa inafanyika bila kupata nafuu, ilikuwa hali imezidi baya. Hata kama nilikuwa nakula mbili, nilikuwa najisikia ni kama niko na nguvu, sasa hivi ninaishiwa kabisa, kilo zinapungua, nikaona ni kama kuna shida mahali. Nakumbuka nikiwekwa kwa hizi madawa, yeye daktari hata hakujaribu kuenda kwa laboratory kufanya laboratory, ni kama alitumia tu macho kupeana madawa. Kumbuka nimemeza miezi 5 dawa ambazo hazistahili. Hali ilikuwa mbaya ni wakati aliaga, wakati nilimaliza form 4, that is 2018, because nilimaliza form 4 2017, 2018. Na kabla ya kufa nilikuwa wakati walikuwa wamereview medical wakasema si ni cancer, ni kitu ambayo ni cancer. So nilikuwa kwa medication ambayo ni wrong, so ndo nikabadilishwa nikawekwa kwa madawa ya cancer.
Yatima huyu anaelezea masaibu yaliyomkumba na yanaendelea kumkumba baada ya babake mzazi kuaga dunia mnamo mwaka 2018. Kando na kuhamishwa kliniki yake kutoka Aga Khan Kisumu hadi Texas Nairobi kutokana na bei ghali.
Hapo sasa nikapoteza baba, ikawa nang'ang'ana na maisha vile inakuja. Hapo ndo wakati maisha ilibadilika. Nikianza miezi za kwanza kwanza baada ya baba kukufa, kufa kubaya sana, watu walikuwa bado na ile tunasema sympathy ya mtu amepoteza, ndio amepoteza tu mzazi. Nilikuwa napata some help hapa na pale, lakini sasa nikawa naanza kupelekezwa, napata mandugu zangu hawapo tena. My immediate relatives maybe ile nitasema ni baba alikuwa ndugu ya baba yangu, hapatikani tena. Tembe huwa natoa tembe ya saratani huwa natoa hospitali inaitwa Texas Cancer Center iko Nairobi. Kwa hivyo nililazimishwa kutoka Aga Khan kwa sababu pesa zingetosha, sababu na Aga Khan ilikuwa inastahili karibu 200,000 ukienda kutibiwa huko. Unaona hiyo inahitaji tu mzazi mwenyewe, lakini sasa huko kwenye niko wanahitaji 10,000 na wakati niko na NHIF inatoa kwa some other payment. Kwa hivyo huko ndo ambapo napata dawa zangu, na hizi zingine za kupunguza makali ya virusi napata Kakamega General.
Aidha, Dennis anaelezea licha mkubwa wake katika shirika lisilokuwa la serikali alilokuwa ameandikwa kazi kuifahamu historia yake na changamoto alizokuwa anapitia, ambapo alihitaji shilingi 10,000 kila mwezi kwa sababu ya matibabu. Bado aliachishwa kazi na shirika hilo bila sababu yoyote, kando na kutolipwa zaidi ya miezi 3 akiwa kazini.
Kujikimu, nimekuwa nikijikimu kidogo. Wakati nilikuwa kazini, nilikuwa shirika lisilo la serikali linaitwa Anglican Development Services. Wakati janga la corona liliingia, kidogo wakaanza kusumbua kwenye malipo na hapa na pale. Mwenye kuniandika alielewa vizuri na nilimpea historia yangu, ndiposa akanipatia hiyo kazi. Sikuelewa ni nini ilifanyika, kwa sababu mimi kitu ilifanyika mwezi wa mwisho nililipwa ilikuwa Machi. Kwa hivyo kutoka hapo nikawa nafanya kazi lakini sipati mshahara. Kwa hivyo nikafanya April hivyo mpaka ikafika June. Kwa hivyo June wakati communication ilikuja, ikawa nilitolewa kwa database yao. So the rest wenye walibaki walikuwa wamelipa Hizi miezi ambazo hawako wamelipwa kutokea April hadi June, wao walipata stipend yao yote pamoja. Kwa hivyo mimi sikuwezewa kupata yangu pamoja. Wakati niliuliza nikaambiwa shida kidogo ilitoka huko huko kwa ward, ndio kuna shida, tafute sub county administrator wako mwenye anasimamia project kwa sub county akueleze. Kwa hivyo wakati niliuliza nikaambiwa wale wawili wenzangu, mmoja hapo Lubinu, mwingine hapo Ekero. Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa at the center. Sasa protocol ambayo alitumia kuniondoa ni ya kwamba mimi nilikuwa katikati ya ward. That's the protocol they use.
Licha ya kuathiriwa na virusi vya ukimwi pamoja na ugonjwa wa saratani, anasema hicho si kizingiti cha kutokuwa na mahusiano, ila Dennis anaweka wazi, kabla ya kumwarifu mtu unachopitia lazima umsome.
Ukikutana na mtu pengine unataka uhusiano, ni vizuri ikiwa umemwangalia kwa muda ambao mmekuwa katika maongezi, umemwelewa, umejua huyu nikimwambia hiki anaweza fanya nini na huyu nikimwambia hiki anaweza fanya nini. Hatusemi siku ya kwanza unamwambia niko hivi, kwa sababu ukianza hivyo utaambia kila mtu na kila mtu atakutoroka. Njia ambayo tunataka kutumia, unaongea na mtu muda fulani, unaona unaileta kama story. Jaribu kusema iwapo ungepata mtu ako na, mtaendelea kuwa na uhusiano, utaona tu vile atajibu, na unajua kama ni wa kuambia ama niko na mrembo ingawa angali shuleni. Kwa hivyo nilimwelezea kila kitu na nashukuru mama yake alikuwa mzuri kwangu, alikuwa mwenye hekima na akakubali na akasema hilo lisinitie wasiwasi, wakati utafika, wakati ambapo tutaweza kuwa na uhusiano moja kwa moja, ama wakati tutakuwa tunapatana wakati mwingi, lakini kwa sasa hivi maliza masomo yake kwanza.
Haikuwa rahisi babake mzazi kumweleza mbona Dennis alikuwa akimeza tembe hizo utotoni, mpaka alipomuuliza muuguzi aliyekuwa akimshughulikia.
Nilizaliwa kama sijui niko na virusi. Kwa hivyo wakati nilifika around class 4, that was 2009, nilikuwa eager, nilikuwa na hamu ya kujua hizi dawa na meza nini na nini. Kwa hivyo nikakuwa na msukumo fulani wa kuuliza mhudumu wa afya aliyekuwa ananihudumia wakati, nikamuuliza hizi dawa tunapata hizi na nini, kwa sababu nyumbani sijawahi ambiwa. Nilikuwa na baba ambaye alikuwa anaogopa kuongelea maneno kama haya mbele yangu, hata kama yeye alikuwa kwa madawa. Kwa hivyo wakati nilielezwa, nikaambiwa hizi dawa na meza ni za kupunguza makali ya virusi katika mwili wako, na dawa ambazo umetumia kutoka kwa mchanga.
Dennis anatufungia jamvi la makala Koromeo Langu, akiwahimiza watu na vijana wenzake kumrudia Mungu na hata kutobabaika wakati wanajipata katika hali aliyondani sasa hivi.
Ingawa inachukuanga muda mrefu ama kama umepitia mateso mengi, lakini mwishowe uwanga kunakuwa na matumaini kidogo, hata kama sio matumaini kwa vile ulitarajia, lakini kidogo anakuonyesha sababu ya kuendelea kuwa ndani yake. Na vijana wenzangu ambao wananisikiliza, ningependa kuwasihi, kimbilio letu ni kanisani peke yake, kimbilio letu ni Mungu, wale ambao wanatuhimiza katika maneno ya kiroho, because ukikimbilia mwanadamu mara mingi atakutia makasiriko, sababu mwanadamu ako na kiwango chake akakusaidia. Inaweza kuwa akusaidie ili apate manufaa fulani, ama akusaidie kwa wakati fulani na kisha akupelekeze baadaye. Kwa hivyo ni kanisani peke yake tunaweza kimbilia, ni Mungu peke yake tunaweza kimbilia. Yeye ako tunasemanga hizi ni conditional, akusaidii ili umpe kitu fulani, ni wewe kusema Yesu ni mkombozi wa moyo wako na yote atakuwa sawa.
Dennis sasa anawaitaka wahisani kujitokeza na kumsaidia, kwani hali yake ya maisha imekuwa ngumu, haswa baada ya kufutwa kazi huku akipambana ndwele mbili sugu, ile ya saratani na kirusi cha ukimwi. Kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, jina langu ni James Eshitemi.